Praise the name of the Lord.
Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We greet you all in the name of Jesus.
Ni tumani sisi wote tuko wazima kwa siku ya leo.
I believe we're all well today.
Amen, amen.
Amen.
Kama tuko na furaha tumpigie kwanza Mungu mikono kwa nguvu sana.
Clap for Jesus if you have joy.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Ni kweli ni kitu kizuri sana kwa kuwa ukilamuka siku unajikuta uko presence ya Mungu, ni kitu cha maana sana zaidi.
Truly, truly, it's a good thing to find yourself in the presence of God.
Maana kuna wengine ambao wanakutaniwa wako sehemu nyingine,
For many are in various places,
lakini sisi kwa neema ya Bwana Mungu anatujalia neema yake,
but because of the grace of God,
tunajikuta mu presence ya Bwana wetu.
we find ourselves in His presence.
Kumbe sisi tuko wenye kubarikiwa.
Therefore, we are very blessed.
Amen, amen.
Amen.
Unaamini kama wewe uko mbarikiwe?
If you believe you are blessed,
Wewe ni mbarikiwa kweli kuwa mahali hapa kwa siku ya leo.
you are truly blessed in this place today.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Ndiyo tutaendelea na mafundisho yetu ya siku ya leo,
We'll continue with our teaching for today,
na mafundisho yetu itaelekea mambo kuhusu Roho Mtakatifu.
and we'll speak about the Holy Spirit.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Na ndio kile ambacho tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo.
This is what we'll speak about today.
Na jua na juma jana ambao wakati tulikuwa mahali hapa,
I believe last week we were here.
tulienda kufundishwa namna nyingi ambayo Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia.
We were taught about the many ways the Holy Spirit can help us.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Amen, amen.
Amen.
Na kitu cha kwanza katika mafundisho ya mwalimu ambaye alitufundisha juma iliyopita,
And the first thing among the teachings that we were taught,
yeye alisema kama Roho Mtakatifu ni zawadi kutoka kwa Bwana.
they said the Holy Spirit is a gift from God.
Amen, amen. Ni kweli Biblia imetuambia kama Roho Mtakatifu ni zawadi kutoka kwa Mungu wetu.
Amen. Truly, the Bible tells us the Holy Spirit is a gift from our God.
Maana kama tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
For if we read Acts
2:38,
chapter 2,
utasikia Petro wakati alikuwa anajibia watu ambao walikuwa wanakusanyika pale,
you find Peter speaking to the congregation there after the Holy Spirit descended,
kisha Roho Mtakatifu kushuka na akashika wa mitume wote wakaanza kusema kwa lugha.
and all the disciples started to speak in tongues.
Watu wengi walienda kushangaa sana kuona kitu kile kikifanyika.
Many people were amazed because of this.
Wamoja wakafikiria kama labda watu hawa wanalewa,
Others saw that these people were drunk.
wengine wakafikiri labda kuna kitu kingine ambacho kiko strange ambacho kinafika ndani ya maisha yao.
And others thought maybe there's something that happened in their lives.
Lakini Petro akasimama akawaambia ya kama wapendwa, na hii ingali tu asubuhi.
But Peter said and told them, he said, "Beloved, this is just the morning."
Inaonekana ya kama kwa walevi wengi wanakunywaka ni wakati jioni, saa ambayo jua inaanza kushuka.
It means that people get drunk during the night or the evening.
Na ndipo Petro akamwambia ya kama na ingali mapema tu, ni kigumu sana kwa hiyo wakati mtu awe amelewa zamani.
And therefore, I want to tell you, it's very early in the morning. It's very difficult at this time to be drunk.
Lakini hawa watu mkiwasikia wakisema kwa lugha nyingi tofauti,
But if you hear these people speak in various tongues, it doesn't mean that they are drunk.
hayamaanishi kama wao ni walevi. Hawalewi, lakini wanapokea uwezo wa Roho Mtakatifu ambao Nabii Yoeli alienda kutabiri tangu kale ya kama Bwana atamimia roho yake juu ya watu wake wote.
They're not drunk, but they have received power, the power of the Holy Spirit that the prophet Joel prophesied, saying that he will send his Spirit upon all his people.
Watu watasema kwa lugha, wengine watapata maono, wengine watalota ndoto na vitu kadhalika.
People will speak in tongues. Others will receive visions. Others will have dreams and various things.
Na ndio kitu hicho ambacho kimefanyika.
And this is what had occurred.
Na wakati Petro alikuwa iko naendelea, iko nazungumza na watu,
And as Peter was speaking to the people,
wakati walikuwa wakimsikiliza, watu waliguswa katika mioyo yao.
at the time they were listening to him, they were very touched in their hearts.
Maana Biblia imetuambia sema neno la Bwana, maneno ambayo Petro alikuwa anawaambia ilienda kugusa mioyo yao mpaka wakakubali, asema na sasa tutafanya nini?
For the words of Paul touched their hearts to the point they said, "What must we do?"
Petro akawaambia kama ni wakati wa kuamini na kupata kubatizwa
And Peter said, "It's time to believe and be baptized, that you can be forgiven of your sins.
ili mupate kusamehewa dhambi zenu, na kisha kusamehewa dhambi zenu ndipo mtaenda kupokea zawadi za Roho Mtakatifu.
And after being forgiven of your sins, that's when you'll receive the gift of the Holy Spirit."
Amen, amen. Ni kusema kama Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo ya maana sana ambayo mwanadamu anaenda kuipokelea.
Amen. So the Holy Spirit is an important gift for men.
Ni Mungu kuwa katikati yetu.
It is God among us.
Maana Biblia imetuambia kama mili Yetu ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa.
For the Bible says that our bodies is a dwelling place for the Holy Spirit.
Ni kusema kama Roho Mtakatifu ni zawadi ambayo tuko nayo kila wakati wote ndani ya maisha yetu.
That the Holy Spirit is a gift that we have always in our lives.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
Amen, amen.
Amen.
Yaani akamwambia kama mtaenda kupokea Roho Mtakatifu
He said you'll receive the Holy Spirit
na yeye ataenda kuongoza katika maneno ambayo ni maneno ya wokovu.
and he will guide you in your path of salvation.
Yaani ikiwa Roho Mtakatifu ni zawadi kwetu,
If the Holy Spirit is a gift to us,
yaani inamaanisha ya kama kweli urafiki wake na sisi utakuwa tu ni automatic wa kila wakati wote.
it means that our friendship with him will be connected every time.
Ikiwa Roho Mtakatifu ni zawadi kwetu,
If the Holy Spirit is a gift to us,
inamaanisha ya kama Roho Mtakatifu atakuwa tu kila wakati urafiki wake na sisi huko tu wa kila wakati wote.
does it mean that our friendship with him will always be there?
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
May praise the Lord.
Ni kusema ya kama vile katika urafiki wa watu wawili
It is to say that among the friendship of two people
ama katika urafiki wa mtu yeyote katika kila eneo yote, kuna wakati mmoja unaweza kukatika.
or the friendship of anyone, there's a time that that friendship can end.
Ndivyo hivyo na urafiki wetu pamoja na Roho Mtakatifu,
That is how our friendship with the Holy Spirit, at a certain period, it can end.
kwa wakati mmoja unaweza kukatika. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni kusema uhusiano wetu Roho Mtakatifu kwa wakati mmoja
Our relationship with the Holy Spirit can end.
yawezekana ukakatika. Bwana tubariki sana.
Amen.
Na kwa siku ya leo tutaenda kujifunza tabia 8 ambayo inayomfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali na maisha yetu.
And today, we'll learn about 8 habits that enable the Holy Spirit, that distance the Holy Spirit from our lives.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nasema tutajifunza tabia 8 ambayo iko na mfanya Roho Mtakatifu awe mbali na sisi.
We'll learn 8 habits that distance the Holy Spirit from us.
Ni kusema zawadi tuliyopokea kwa wakati mwingine inakuwaka inarudi nyuma.
Meaning the gift we received, at a certain period it can go back.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio ile ambayo tunaenda kujifunza kwa siku ya leo.
That is what we'll learn today.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Holy.
Kama vile mnavyojua, Roho Mtakatifu ndiye ambaye eko na tuongoza.
As you know, the Holy Spirit is the one that leads us.
Roho Mtakatifu ndiyo msaada wetu.
The Holy Spirit is our help.
Roho Mtakatifu ndiye ambaye eko na tufariji.
The Holy Spirit is the one who encourages us.
Na Roho Mtakatifu ndiyo source ya power ambayo tuko nayo ya kufanya kazi ya Bwana.
And he is the source of the power we have to do the work of God.
Lakini kwa wakati mmoja, mahabitude moja moja inaweza ikamfanya yeye akawa mbali na sisi.
But at a certain time, certain habits can cause him to be distant from us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Matabia moja moja inaenda kumsababisha Roho Mtakatifu awe mbali na maisha yetu.
Certain habits can cause the Holy Spirit to be far from us.
Bwana tubariki sana.
May the Lord bless us.
Kitu cha kwanza tutaenda juu kusema, kitu cha kwanza kinasema juu ya gossip.
The first thing, it speaks about gossip.
Amen, amen. Tujua mkiswahili tunaweza kusema nini?
Amen.
Osutwa.
Kuteta ama usutwa, vitu vingine.
Osutwa.
Amen, amen.
Amen.
Usutwa, kuteta. Amen.
Gossiping.
Usutwa
Gossip
ni kitu kiko rahisi sana
is something that is very easy,
ambacho Wakristo wengi hawakitie kwa mawazo zaidi.
that many Christians don't pay attention to.
Na hicho kitu usutwa ama kuteta mkiswahili kizuri, inaweza kasababisha Roho Mtakatifu awe mbali na maisha yetu.
And this thing, gossip, in Swahili, is that it can cause the Holy Spirit to distance himself from you.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso 4:29.
We'll read Ephesians
Tusikie kile Biblia inasema nini.
4:24, and hear what the Word of God says.
Mtusomee kwa haraka sana.
Let us read briefly.
Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa ngapi?
29.
Mstari wa 29. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Amen.
Amen. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen. Praise the name of our Lord.
Biblia imetuambia ya kama
The Bible says,
usiache maneno yoyote, mazungumzo yote maovu itoke kinywani mwako.
That do not let any unwholesome talk come out of your mouth.
Lakini katika kinywa chako mutoke maneno ambayo iko na jenga,
But in your mouth, there should only be what is building.
yaani maneno ambayo iko naleta neema kwa watu wengine.
Words that are bringing grace to other people.
Wale watu ambao wako nasikia wasikilize kila wakati watu wanapotamka kila neno linalotoka katika kinywa chako
The listeners, that they can hear the words that come from your mouth
liwe ni neno ambalo liko najenga watu wengine.
are words that build others up.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usutwa
Gossip
ni kitu kibaya sana.
is a very bad thing.
Usutwa ni kitu ambacho kiko nafanya Wakristo wengi
It's a thing that causes many Christians
kumfanya Roho Mtakatifu anajitenga mbali na sisi.
and causes the Holy Spirit to distance ourselves from himself.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana wakati Roho Mtakatifu anapokaa katikati yetu, akiona ya kama tuko watu ambao weko na usutwa, watu wanaoteta watu wengine, wanaosema maneno yasiyofaa, maneno yasiyojenga maisha ya watu wengine, Roho Mtakatifu kuruka na kutoka ndani ya maisha yako.
Because when the Holy Spirit dwells among us, when he sees that we have gossip and negative thoughts in us, people who gossip about others, people who say unwholesome things, who say things that don't build others up, the Holy Spirit distances himself from us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana sisi waliookoka, hiyo sio kazi yetu.
Because us who are saved, this is not our duty.
Kazi ya sisi waliookoka ni kuwa na maneno inayojenga watu, inayowapatia tumaini ya kusonga mbele, ya kuwapatia nguvu ya kuendelea mbele.
The duty of those who are saved is to bring words that build others up, that give others the hope to continue, that gives them the hope to progress.
Hata wakati ndugu yangu amekosa, inabidi kumuona kwa kumuonya kwa upendo na neema ya Yesu Kristo.
Despite your friend doing something bad, you must warn them and see them with love and by the grace of Jesus Christ.
Maana unapomuonya kwa upendo, unamjenga katika kiroho, na Roho Mtakatifu anafurahia na wewe, maana anakuona ya kama wewe ni mjenzi ambaye yuko na jenga, sio yule ambaye yuko na bomoa.
Because when you guide them through love, you help them in the spirit. And the Holy Spirit rejoices with you because he sees that you are someone, you are a builder who is building, not one who is tearing down.
Maana tumejua ya kama Biblia imetuambia kama Roho Mtakatifu ama Mungu wetu siye Mungu ambaye analetaka machafuko pahali popote.
For we know that the Holy Spirit, or our God, is not a God of destruction.
Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko analinda wanawake wadumu katika umoja.
Our God is a God who protects his people and wants them to remain in unity.
Sababu ya usutwa, watu wengi ambao wamepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa inawaongoza.
Because of gossiping, people lose the power of the Holy Spirit that was guiding them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni silaha ambayo kubwa shetani anaitumia zaidi katikati ya Wakristo tu wapate kuepukana na mambo ya kiroho
It is a great weapon the enemy utilizes among Christians that they can leave the things of the Spirit and follow the things of the flesh.
na wapate kuambatana na vitu vya kimwili. Nani ambaye anaweza kusikia Roho Mtakatifu anamshukia kisha kuingia katika maneno ambayo ya usutwa?
Who hears the Holy Spirit tell them go into gossiping?
Bwana turehemu sana.
May the Lord have mercy.
Usutwa ni tabia ambayo haistahili kuonekana ndani ya kanisa la Kristo.
Gossiping is a behavior that should not be found in Christians.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana inamfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na sisi.
For it makes the Holy Spirit go far from us.
Haimkaribishi Roho Mtakatifu kuketi katikati yetu.
It doesn't welcome the Holy Spirit.
Lakini sisi waliopokea nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu anatusaidia juu ya kusaidia wengine wapate kupata nguvu.
But those who receive the power of God, the Holy Spirit helps us in order to help others be strengthened.
Maana kazi ya Yesu Kristo msalabani ni juu ya kuhakikisha ya kama kila yeyote aliyeacha njia yake awe na uwezo wa kumrudilia yeye na apate kurithi ufalme wa mbingu.
For the work of Jesus on the cross is to ensure that everyone who left their way and to go to him, that they can inherit the kingdom of heaven.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na njoo kwa maana Biblia imetuambia ya kama sisi hatustahili kuwa watu wanaofungia milango ya watu kuingia katika ufalme wa mbinguni, lakini tuwe watu ambao wanaofungua milango ya kuwakaribisha watu wote na kunena maneno ambayo iko najenga maisha ya watu wengine.
That's why the Bible tells us that we are not to be people who close the gates of others to enter heaven, but be people who open doors for others to welcome everyone and to speak words that are building the lives of people.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ikiwa kama mimi mchungaji ninakosa,
If I, as the preacher, sin,
ni vizuri uende ukaambie mtu mwingine.
is it good for you to go tell another person?
Wakati uko unaanza kufanya vile, Roho Mtakatifu anaenda mbali na wewe.
When you start doing that, the Holy Spirit distances himself from you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini unikaribie uniambie, sema baba, nasikia sauti moja ambayo anasema hivi.
But come to me and tell me, I've heard a voice that says this.
Na wewe unasema je? Sema ndiyo sababu, lakini hakukuwe vile, maneno ilikuwa ni hivi.
What do you say? And I will explain it to you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Usutwa utatupoteza watu wengi katika presence ya Mungu.
Gossiping will cause people to go far from the presence of God.
Na hiyo inamhuzunisha Roho Mtakatifu sana.
And this disheartens the Holy Spirit.
Maana Roho Mtakatifu ni roho ambayo Kunaambatanisha watu,
For he is a spirit that connects people and does not bring division among people.
haileti division katikati ya watu. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Amen, amen.
Amen.
Tabia ya kwanza ambayo iko na mfano Roho Mtakatifu wa mbali nasi
The first habit that distances the Holy Spirit is gossip.
ni usutwa. Na njo kwa maana Paulo katika Waefeso 4:29 anasema ya kama usiache maneno yote ambayo maovu yatoke kinywani mwako, lakini acha katika kinywa chako mtoke maneno ya kujenga watu wengine, watu waone neema ya Bwana kupitia maneno yako.
That is why Paul in Ephesians 4:29 says, do not let unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up, that people can see the grace of God through your words.
Kuna watu ambao wanakuwa kakianza kuongea hata anamwambia mambo ya mtu,
There are others, if they tell you a person's things,
anageuza ile topic inakuwa ni ya kujenga watu wengine.
they change that topic to build other people.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kama uko na mtu ambaye anapenda kuteta sana, maana kuna mtu akizoea inakuwa ni karieri yake.
If you have a person who likes to gossip, because if they're used to this, it becomes their character.
Bwana turehemu sana.
May the Lord have mercy.
Maana ikiwa ni karieri ya mtu iko nafanya, ni kusema iko na experience.
And if it becomes a character, it means that they have experience.
Na ikiwa na experience, ni kusema ataweza kuja kwako mnamna yote.
And with experience, they will come to you in various ways.
Anakuja kwa mambo mama nakupendaka, na njoo kama anapenda kukwambia mambo haya.
They come in this way saying they love you.
Wewe naonaka uko hivi, na njoo, yani alishakuwa na matekniki ya mingi sana.
That's why they're telling you this. They see you this way. They have various techniques.
Lakini usuto sio kariere ya watu waliookoka.
But gossiping is not a character of those who are saved.
Usuto ni kitu ambacho kutupa mbali
It is something to throw far
na kumwacha Roho Mtakatifu aketi ndani yetu.
and to allow the Holy Spirit to dwell in you.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Kitu cha pili, kudumu katika dhambi, kuendelea kutenda dhambi
Secondly, to continue to sin.
ama persisting in sin.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kudumu katika dhambi ni kitu ambacho kiko na mhuzunisha Roho Mtakatifu.
To persist in sin.
Leo ukiyatenda dhambi,
When you sin today
kesho tena unayatenda, unamwambia Baba unirehemu, kisha baadaye unatenda dhambi, unaendelea kutenda dhambi mara tena, na unatenda dhambi mara tena.
and you sin again tomorrow, you tell Father, forgive me. And afterwards you sin again. And you continue to sin again. And again and again.
Kweli Roho Mtakatifu hawezi kukaa katika ndani yako.
Truly, the Holy Spirit won't remain in you.
Roho Mtakatifu eko naenda mbali na wewe.
The Holy Spirit distances himself from you.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma katika Waefeso 4:30, soma pale utusikie kile Biblia inasema kama tusikie jinsi Roho Mtakatifu anakuwa anasikia.
If we read Ephesians, let's hear what the Holy Spirit says.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ambaye nini?
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kusema kudumu katika dhambi
It's to say to remain in sin.
kunaenda kumfanya Roho Mtakatifu
It causes the Holy Spirit
anaenda kunungunika, anaenda kuzimika ndani yetu.
to turn off in us.
Eko na kuwa na moyo wa huzuni,
He has a heart of sorrow.
anahuzunika kwa ajili yetu.
He has sorrow over us.
Wakati mwanadamu anapodumu katika dhambi, Roho wa Mungu huzunika.
When you persist in sin, the Holy Spirit feels bad.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na tukiendelea kumhuzunisha Mungu wetu,
And if we continue to bring this to the Holy Spirit,
na mwisho wa maisha yetu sio vizuri.
it is not good for our lives.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kumbuka tuko tunajifunza juu ya tabia ambazo zinazomsababisha Roho Mtakatifu awe mbali nasi.
Remember, we're learning about habits that causes the Holy Spirit to be distant from us.
Ikiwa leo umetenda dhambi kwa siku ya leo, kisha baadaye kesho unayatenda mara tena, wanakuonya unatenda maneno kama yale.
If you sin today and you do the same thing tomorrow,
Ni kusema kama ile matendo yako ambayo uko na repete kila wakati wote iko namhuzunisha Roho Mtakatifu na anaanza kuwa mbali na wewe.
it's to say that you're repeating your deeds. It is saddening the Holy Spirit and causing him to distance himself.
Bwana tubariki sana. Maana ujue ya
Amen. Because know this, as men,
kama vile mwanadamu ukichafua nyumba yako ikuwa vibaya sana, hakuna mtu atakuwa na hamu ya kukaa katika nyumba yako.
if you dirt your house, no one would want to come to your house.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukiwa nyumba yako ile vizuri, iko na uchafu mwingi sana na majems inawezekana kutembea mule moja na vitu mbalimbali vishatawala katika nyumba.
If your house is good, if your house is not good and it's very dirty, and there may be various things in that house, everyone who enters that house would not want to stay there.
Kila mtu anayeingia katika nyumba ile hatapendezwa kukaa pale, atakuwa uncomfortable.
They will feel uncomfortable.
Sema Hii nyumba siwezi kukaa vizuri.
Saying, this house, I can't remain in this house well.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema ya kama ndivyo hivyo na Roho Mtakatifu naye pia.
It is to say that is how the Holy Spirit is.
Wakati unapodumu katika dhambi kila wakati wote, Roho Mtakatifu kutoka mbali na kwenda mbali na maisha yetu.
When you persist in sin, the Holy Spirit distances himself from your life.
Hata tunapomuita Roho utusaidie, hata tusaidia, hata kuwa msaada kwetu tena, hata kuwa mfariji kwetu tena, haitakuwa tena nguvu kwetu tena.
Even when we call upon him to help us, he will not help us. He will not be our help. He won't be our comforter. And he won't be our strength.
Maana tuko watu wanaodumu katika dhambi, na hiyo kudumu katika dhambi kunamhuzunisha Roho Mtakatifu, anajitenga mbali na maisha yako.
Because we're persisting in sin. And persisting in sin, it grieves the Holy Spirit and causes him to distance himself.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu wa Mungu ni Mungu ambaye anaketi pahali peko pasafi.
For the Holy Spirit of God is one who dwells in a clean place.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni kila mmoja katika maisha yetu kwenda kuangalia katika maisha yako, ni tabia kani ambayo niko naifanya kila wakati wote.
Everyone in their lives, you must examine your life. What habits do you do repeatedly?
Uko mtu wa matusi,
Are you someone who curses?
uko mtu wa kadharau, hauna na upendo watu wengine, haujali watu wengine, unajipendelea peke yako, unafanya vitu kadhalika kadhalika.
Are you someone who despises? You don't have love for other people. You don't care for other people. You only love yourself. You do things as you please.
Ujue ya kama tunapodumu katika dhambi, Roho wa Bwana kwenda mbali na maisha yetu.
Know that when we persist in sin, the Holy Spirit flees from us.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Hii ni tabia sio kuwa nzuri ndani ya Wakristo.
This is a bad behavior in Christians for persisting in sin.
Maana kudumu katika dhambi hakumruhusu Roho Mtakatifu katika ndani yetu,
We do not allow the Holy Spirit to dwell in us, but we chase him far from us.
lakini kuna mkimbiza mbali na sisi. Bwana tubariki sana.
Amen.
Sijui kama tunaelewa jinsi tuko natembea.
Amen.
Tulisema usutwa umefanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na sisi.
We said gossiping causes the Holy Spirit to go far from us.
Kudumu kila wakati wote katika dhambi kumfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na sisi.
And persisting in sin distances the Holy Spirit from us.
Maana kusema akiwa mbali na sisi, hatuna tena na msaada mwingine, hatusaidii tena.
For if he is far from us, we no longer have a helper. He is no longer our helper.
Eko natusubiri mpaka wakati tutasafisha nyumba yetu tena, na njoo wakati atarudia tena.
He waits for us till the time we'll clean our house again. That is when he'll come back again.
Bwana tubariki sana. Kumbe na njoo kwa maana kila wakati wote ni vizuri kudumu kila wakati wote tukisafisha nyumba zetu kila wakati wote, tukisafisha mioyo yetu, tukisafisha mawazo yetu, ili Roho Mtakatifu wa Bwana endelee kudumu ndani ya maisha yetu.
Amen. That is why every single time it's good to clean our house every time, to clean our hearts, to sanctify our minds, that the Holy Spirit can dwell in us.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Nakumbuka nyumbani
I recall back home,
tulikuwa na mzee mmoja ndani ya kanisa.
we were with one elder in the church.
Mimi nilikuwa namuita sema alikuwa ni mtu mmoja ambako nilikuwa nasema ni mzee ambako très compliqué kuliko watu wote.
He was very complicated among other elders.
Eko mzuri lakini eko compliqué.
He was a great elder, but very complicated.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Yaani ikiwa ukisema maneno ambayo haina mazuri, atakwambia ya kama nitaenda kumuuliza,
If you say something that was not good, he will tell you, I'm going to go ask that person to confirm.
na kimuulize, akirudia kwako,
And if I come back to you
akikuuliza, ujue sema ni mimi alienda kumuuliza.
and ask you, know that I'm, amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Tena nilikuwa na mkubwa yangu ambaye na yeye alikuwa na mawazo sawa sawa na hayo.
And I had an elder who would also think the same way as this man.
Yeye akwake anapenda mtu kuwa wa kukosa adabu.
He doesn't like disrespect.
Anapenda kila mtu aheshimie mtu mwingine.
He wants respect for other people.
Kama mko unatembea naye uwe ange sana.
If you're walking with him, you must be very careful.
Yaani ukicheka mtu,
If a person laughs,
ukisema sema angalia ule unaanza kucheka, yeye atamsimamisha sema dada huyo yuko na kucheka.
saying, look at that, and you start laughing, he will stop you saying, this person is laughing at you.
Simama hapo uko na ako napenda kukucheka.
Stand, and they want to laugh at you.
Sasa sema no, mimi sikuwa namcheka. Sema ndio, njoo kisi unaniambia, anasema unapenda kucheka. Sasa simama pale, huyu kaka yuko anapenda kukucheka.
And he'll say, stand here, this brother wants to laugh at you.
Sasa yani ukisema mtu kibaya, anakuambia sema baba simama.
If you say something bad about someone, he'll say, brother, stand here.
Huyu kijana anakutukana.
This young man is cursing you.
Niko hapa mimi ndio shahidi ambaye nasikia maneno anasema.
I'm here, I'm the witness who is hearing this.
Sasa yani ni kusema kama kila wakati uko unatembea naye unapasha kuwa hange sana.
It's to say every time you will go with him, you have to be very careful.
Ukisema neno mabaya atamwambia pale pale mwenye ambao unasema.
If you say a bad word, he will tell that person what you're saying.
Asema njoo jinsi ya kusafisha mambo isilie paka pale.
And saying that is the way to make things
Amen, amen, amen.
Bwana tusaidie sana.
pure. Amen.
Lakini kuna watu wengine wanakuwa na woga kufanya mambo kama yale.
But there are other people who are afraid to do things like this.
Najua ya kama kuna mambo mengine yanaweza kufika,
And I believe there are certain things that can occur.
labda ile ilikuwa inatumika katika nchi yetu.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Labda huku tunaweza kutumikisha hekima. Bwana tubariki sana.
Amen. But you have to use wisdom.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kudumu katika dhambi kunamfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali na maisha yetu.
But to persist in sin, it distances the Holy Spirit from us.
Usifanye dhambi kila wakati wote.
Do not persist in sin.
Na hiyo dhambi ukirudilia, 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 Roho Mtakatifu huzunika na akawa mbali na maisha yetu.
If you repeat and repeat that sin, the Holy Spirit grieves and he distances himself from you.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na kitu kingine ambacho kinachomfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na sisi, kitu cha tatu
And the other thing, the third thing that distances the Holy Spirit is to live a life of fear.
ni kuishi maisha ya uoga. Bwana tubariki sana.
Amen.
Maisha ya uoga na uofu inamfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na maisha yetu.
Living a life of fear distances the Holy Spirit from us.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili,
We'll read 2 Timothy.
sura ya kwanza na mstari wa 6 mpaka 7, tusikie ambacho Paulo iko anasema pale. Wa Timotheo wa pili
2 Timothy
1:6 mpaka 7,
chapter 1, 6 to 7,
tusikie ni nini ambayo Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo.
and hear what Paul will speak.
Tunasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 7 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Right. Yangu.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen.
Amen. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Praise the name of the Lord.
Kitu ambacho ni kitu cha tatu kinachomsababisha Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi ni watu kudumu maisha ya uoga.
The third thing that distances the Holy Spirit from us is living a life of fear.
Ikiwa uko Mkristo na unaamini katika Roho Mtakatifu, manake ni kusema ya kama unakubali kutosha uoga ndani yako.
If you are a Christian and you believe in the Holy Spirit, it means that you accept to remove fear.
Maana aliyekuwa ndani yako ana nguvu zaidi ya wale ambao uko naogopa.
For the one who was in you is greater than those you fear.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani uoga umfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi.
Meaning fear causes the Holy Spirit to distance himself from you.
Manake ni kusema ya kama Mungu wetu atumike na watu waliokuwa na uoga.
It means our God does not work with people who are afraid.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kama unapenda Roho Mtakatifu awe mbali na wewe, uwe mtu ambaye yuko na uoga sana, yuko naogopa na vitu visivyostahili.
If you want the Holy Spirit to distance himself, be one who has fear, one who is afraid of various things.
Bwana tubariki sana. Kuna watu wanakikwaka tu na uoga ambao uko tellement excess, yani wa kupita zaidi.
Amen. There are others who have excess fear.
Mlishaonaka vile?
You've seen this.
Yani akikanyaga kitu anapasha scream nguvu sana.
If they touch something, they step on something, they scream.
Nakumbuka hata wakati na mimi nilikuwa mtoto, na mimi nilikuwa kana uoga wa vile.
I remember when I was young, I also had this kind of fear.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Yani uoga unakuwa na create maimage ambayo haina.
Fear, it creates imaginative things that are not there.
Mnajuaka vile mtu muoga anakuwa na maimage.
Amen. A fearful person creates imaginations, thinking things that don't exist.
Eko nafikiri vitu vyenye habinako, lakini anavifanya asema viko kwako.
They make them into existence.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Nakumbuka wakati nilikuwa kijana, mtoto sana, ninakuja kwenye room yangu, ninalala, sijui kama kulikuwa mvula mingi sana ilipikaka mfululizo ya nguvu sana.
I remember as a young man, very young, I entered my room. I was sleeping and there was a great rain at night.
Sasa kama vile mtoto nilikuwa na uoga mwingi sana.
As a child, I was very afraid.
Sasa wakati nilikuwa nikilala, mawazo yangu inaanza kufikiri mpaka vitu vya uoga.
And as I was sleeping, I started thinking of fearful things.
Wakati nikaona nguo yenye ilikuwa kunkamba ndani ya shambre,
When I saw a outfit,
mimi nikafikiri ni mtu ambaye anaingia kwenye shamba.
I thought that it was a person that entered my room.
Nikalalamika kwa sauti kubwa sana,
And I screamed with a great voice,
"Papa, kuna mtu ndani ya chumba."
saying, "Dad, there is someone in my room."
Sasa wakati mimi kumaliza kusema, nikaangalia mimi mwenyewe ni nguo.
And after shouting, I looked in the room and I was by myself.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa wazee wakaingia katika chumba,
And my dad entered the room, looked everywhere and said, "We don't see anything."
wakaangalia, sema hatuone kitu. Sasa mimi nilimuona iko nasema paka hapa juu ya kujitetea, lakini mimi mwenyewe shajua sema kweli ilikuwa ni nguo.
And I said, "I saw him here," trying to defend myself. But I knew truly it was just a cloth.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani ni kusema kama uoga sio kitu kizuri.
Is to say fear is not a good thing.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Waliokuwa ndani ya Yesu Kristo wanajua nguvu iliyopatikana ndani ya Yesu Kristo.
Those who are in Christ, they know the power that is in Christ.
Hata nikukumbushe kitu kikubwa ambacho Roho Mtakatifu alifanya wakati Yesu Kristo alikuwa anakuja kuokoa ulimwengu, kulikuwa vitu vya mingi vya kutisha sana, kulikuwa vitu vya mingi sana vya kuogopesha sana, kulikuwa mateso mengi sana ambayo ilipasha kumfanya Yesu Kristo amwambie sema, Baba, simamisha, sitafanya mambo kama haya.
Let me remind you of a great thing that the Holy Spirit did. When Jesus Christ came to save the earth, there were various fearful things. There were many fearful things. There was great suffering that would take Jesus Christ, that was supposed to make him say, Father, stop. I won't do such thing.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kulikuwa vitu moja ambavyo vilifanyika
There were certain things that occurred
vya kuleta uoga sana wa kutisha, lakini Kristo ijapokuwa vitu vya kuogopesha, halikubali kuja kuvaa mwili wa mwanadamu ili apate kufa msalabani, na wakati atakapokufa msalabani juu alete ushindi kwa mwanadamu ambaye alikuwa mwenye kufungwa katika minyororo ya shetani.
that brought great fear. But despite the fearful things, Jesus accepted to wear the flesh of men that he may die on the cross. And when he dies on the cross, he will bring victory for human beings who were in the chains and captivity of the enemy.
Kinachotupa uoga zaidi, maana tumejua ya kama kuna uwezo wa dunia hii ambao uko unatufunga ndani ya maisha yetu.
What brings us fear, because we know that there is the forces of this earth that is holding us captives in our lives.
Lakini sikia nikwambie, kuna mmoja ambaye Yesu Kristo alipanda msalabani na huko akafa akafufuka, akaenda kaburini akafufuka, na kisha kifufuka kwake ndipo alipewa uwezo juu ya kila kusudi yote, juu ya kila uwezo wote wa shetani, akaenda kunyang'anya ufunguo wote
But let me tell you that there is one who is Jesus Christ, who went on the cross, and there he died and resurrected, and he went to the grave, and he resurrected. And after his resurrection, he received power above every forces, against every forces of the enemy. And he took all the power and the key of the enemy.
wa mwovu shetani. Bwana tubariki sana.
Amen.
Na akaleta nguvu hiyo akatupatia sisi,
And he gave us that strength, saying, fear not, for I have finished it all.
asema usiogope tena, maana nimeshafanya yote, nimeshashinda yote.
I have overcome it all.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Msiogope, nimeshashinda yote.
Fear not, for I have overcome.
Mimi ni baba yenu, msiogope, nimeshashinda yote.
I am your father, fear not.
Niko pamoja nanyi.
I am with you.
Na ndio kwa maana aliwaambia mitume ya kama msitoke, nendeni Yerusalemu, mkaa huko na mkae pamoja kwa umoja, mumusubirie msaada ambao utakaokuja.
That's why he said to the disciples, don't leave. Go to Jerusalem and stay there. And stay together in unity. Await for the help that will come.
Roho Mtakatifu wakati atakapokuja atawapatia nguvu ya kufanya kazi yangu.
As the Holy Spirit comes, he will give you strength to do the work of God.
Na wakati Roho Mtakatifu alishuka, na kweli kweli mitume walijazwa kwa uwezo na bila uoga wakaanza kushuhudia ufalme wa Jehova.
And when the Holy Spirit descended, truly the disciples were filled with strength and without fear, they began to witness and testify of the kingdom of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wa uoga weko na uoga hata wa kutabiri.
People of fear have fear to prophesy when Christ speaks.
Wakati Mungu anasema, weko na uoga wa kusema neno kwa mtu ambaye eko naenda napotea, lakini anaenda kumwambia maneno ya kumfariji.
They are fearful to say, to speak a word to someone who is being lost. But they tell them words of encouragement.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama ndugu yako anapotea,
If your neighbor is lost, don't cover and anoint them.
usimpakale mafuta, mwambie ukweli, asema uko napotea.
Tell them the truth that you are lost.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Usianze kusema mambo kwenda huko na huko, maana kuna maneno mengi ambayo watu hawapenda kuambia.
Don't start covering their sins. For there are other things that we don't like telling people.
Maana tumejua ya kama nguvu tuliyopewa ni ya kutangaza injili ya Yesu Kristo.
Because we know that the power we received is to proclaim the gospel of Jesus.
Ni nguvu ambayo inatutosha uoga, sio kujifungia tena nyumbani tena, lakini kwa kugawanya neno la Yesu Kristo na watu wengine ili watu wapate kuokoka.
It removes fear from us. Not to lock ourselves in our houses, but to share the word of God with other people that they may be saved.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana kuna watu ambao weko na uoga wa kuhubiri
For their people who have the fear to preach the gospel.
neno la Kristo. Maana unaona sema kwanza mtu ambaye uko naye
For you think maybe the person you're with, especially in the U.S., the friend you have,
zaidi hapa Marekani, utaangalia kwanza rafiki uko naye, eko nakwambia habari ya gesi alienda, tulienda kufanya competition ya kunywa pombe.
they're telling you about the competition of drinking wine.
Kama vile nilikuwa na rafiki mmoja kwa kazi, eko ananiambia habari ya kulewa pombe.
Like I have a friend at work who was telling me about drinking.
Nikamwangalia sema unakunywaka pombe?
And I looked at him and said, you drink?
Lakini haonekana kama unakunywaka pombe.
You don't look like one who drinks.
Asema nakunywaka kama vile ku competition, vile tunaenda kufanya competition ya vijana juu ya kunywa pombe.
And he said, I drink and I do even competitions about drinking.
Nikamwangalia macho ya huruma nikamwambia sema najua ya kama pombe iko nzuri sana, lakini mimi sikunywaka pombe tangu nilizaliwa, lakini najua kama pombe ina matokeo mengi sana.
And I looked at him with great sadness, saying, I know wine is very tasty, but I've never drunk in my life since birth. But I know wine has other causes.
Nikamuuliza uko na matiketi ngapi?
And I said, how many tickets do you have?
Asema niko na 9. Asema
And he said, I had 9.
Ni sababu ya pombe hiyo.
It's because of wine.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Huko na mambo na nani na sheria hapa na nani na leta hapa, sema ndio. Niko na mambo mengi mahakamani ambayo yuko nanisubiri.
He said, I have many liquors that's waiting for me.
Sasa sasa uzuri kani unaopatikana katika pombe sasa?
What joy is found in that?
Na ulifanya sema walishikaka wakati nilikuwa natembeza gari niko mwenye kulewa. Nasema rafiki yangu, kuna sehemu ya kupumzika ndani ya Yesu Kristo.
I said, my friend, you have a time to rest in Jesus Christ.
Hautakunywa vidonge vya kuacha pombe.
You won't need pills to leave.
Ukishamwamini Yesu Kristo, yeye mwenyewe atakuwa vidonge vya kukuganga wewe.
If you believe in Jesus, he'll be that pill to help you.
Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Uoga ambao Mungu alienda kututosha ndani yetu ni wa kutupatia bidii ya kutangaza Injili.
The fear that the Lord removed from us is to give us the diligence to proclaim the gospel, not just to trample on the enemy.
Sio tu juu ya kukanyanga shetani. Maana kuna wengine huko na mkanyanga shetani, lakini miguu haina na nguvu ya kumkanyanga shetani.
For others trample on the enemy, but their feet has no power to trample on him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni vizuri kuwa uko na mkanyanga na uko na feel sema uko na uwezo wa kumkanyanga.
It is good to trample on the devil. And here you feel that you have the power and strength to trample on him.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Watu wengi wanamhuzunisha Roho Mtakatifu,
Many people grieve the Holy Spirit and cause him to distance himself.
anaenda mbali na maisha yetu, maana tuko watu wa uoga sana.
For we are people who live in fear.
Ulishaonaka hata watu wengi ndani ya kati, tukikuita mtu yuko naanguka hapa,
If we find someone fall here, come pray for them.
kuja kumuombea, unaanza kufanya ma step nyuma kwanza kurudia.
You start taking steps back.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mama mumuombee.
Because to pray for that person,
Juu sisi tunaamini kama kila mmoja wenu katikati yenu mko wenye kuzaa na Roho wa Bwana, muna uwezo wa kufukuza mapepo
we believe everyone among you, you are filled with the Holy Spirit. You have the ability to throw demons away
bila hata mchungaji kufanya kazi.
without the pastor doing work.
Mtafanya hiyo kazi na kazi inatimilika.
You can rebuke demons and things will happen.
Lakini tukikusimamisha mbele ya maneno kama hale,
But if we tell you to do such things, you start stepping back.
unaanza ku step back. Juu ya nini?
Why?
Maana uamini kama Yesu Kristo ako na uwezo wa kumponyesha.
For you don't believe the Holy Spirit has the ability to heal them.
Unaweza, yani unafikiri Roho Mtakatifu atasikia vizuri wakati anasikia katika mawazo yako nasema kama siaminia kama huyu mtu atapona?
Do you think the Holy Spirit will feel well when he hears in your thoughts you say, I don't believe this person will be healed?
Roho Mtakatifu huzunika na kwenda mbali na wewe, maana anajua wewe ni mtu muoga.
The Holy Spirit grieves and he flees from us. For he knows you are a person of fear.
Waoga hawatawezi kuingia katika ufalme wa mbingu.
The fearful won't enter the kingdom of God.
Injili inashindwa kuhubiriwa maana watu wako na uoga, uoga wa lugha, uoga wa tribi, uoga wa culture ulitokea, uoga wa mtu anasimama mbele yako.
The gospel failed to be preached because people have fear. The fear of language barriers, the fear of various things, the fear of our culture differences, the fear of someone standing before you.
Lakini wanaojazwa Roho Mtakatifu wa Mungu hawajali lugha wataongea, hawajue kwenye walitokea, hawajue ni nani anasimama mbele yao, lakini wanamjua sema kuna jea ambaye mkubwa
But those who are filled by the Holy Spirit, they're not afraid of the language barrier. They're not afraid of their culture barriers. They're not afraid of who's standing before them. But they know that there is a great giant who I call upon, who is Jesus.
ambaye niko namwambia ni Yesu Kristo, ataenda kukubadilisha.
He will change you.
Hata kama akiambia sema ndugu yao sipenda, sema ndio najua, sio mimi niko nasema.
Even if they say certain things, you'll say, I know it's not how who's speaking, but it is one who's speaking to me through me.
Kuna mmoja ambaye kuna niambia nizungumze na wewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uoga
Fear
unaletaka mambo mengi sana.
brings many things.
Na njoo kwa maana ndani ya kanisa mkiwa hata na watu wa nguvu wawili,
That's why in the church, if you have even two strong people,
kanisa itaendelea mbele.
the church will continue.
Wanajua Gideon alifanya vile, maana Mungu anajuaka waoga wapendake sana.
For Gideon, people knows the fearful.
Mungu apendake waoga.
He doesn't like fearful people.
Lakini ukifanya tu geste ya nini? Ya courage, niko tayari kufanya kazi.
But if you take courage and say, I'm ready to work,
Moyo wako Roho Mtakatifu anautestia na anasema wewe uko na uwezo.
the Holy Spirit says you can do it.
Anakuja anaanza kufanya mambo makubwa ndani ya maisha yako.
And he starts doing great things in you.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Esprit ya uoga ni kitu ambacho sio kizuri ndani ya maisha yetu.
The spirit of fear is not good in our lives.
Maana namfanya ni tabia mbaya ambayo Wakristo wastahili kuwa nayo,
It is a bad habit that Christians must not have,
ambayo iko namfanya Roho Mtakatifu anaenda mbali na maisha yetu
that distances the Holy Spirit from us.
na hata tupenda tena. Amen, amen.
Amen.
Mnajua sema Roho Mtakatifu anakuwa kana tudivorce kila wakati.
You know, the Holy Spirit divorces us every time.
Wakati tuko watu wa uoga, Roho Mtakatifu kuna tudivorce, sema toka ustahili.
When we are fearful, he flees far from us, saying, leave, you're not worthy.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na kitu cha kingine cha aina ambacho kiko na mfano Roho Mtakatifu kwenda mbali na maisha yetu
And the fourth thing that distances the Holy Spirit
ni kupuzia maombi.
is ignoring prayers.
Amen, amen.
Amen.
Kupuzia maombi.
Ignoring prayers.
Kama Roho Mtakatifu anakuta tu mwako mnakuwaka tu paka mwa kimya,
If the Holy Spirit comes, you just remain silent.
aombake, atakukuta sema wewe uko instrument ambayo haina na kazi.
You don't pray. He will say you're an instrument that is unuseful.
Ni nani ambaye ataweza kuishi katika dunia hii bila kuomba msaada wa Roho Mtakatifu?
Who can remain in this earth without the help of the Holy Spirit?
Ama unasema sema nimpatie repo apumzike Roho Mtakatifu,
Or telling the Holy Spirit to rest.
nisimpatie kazi.
Let me not give him work.
Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anapenda kelele sana,
The Holy Spirit is one who loves to hear.
anapenda watu wa kuomba sana, maana anajua nguvu inayopatikana katika nini?
He loves to hear prayers. He loves those who pray.
Katika maombi.
For he knows the power that is found in prayers.
Kuneglige maombi kunamfanya Roho Mtakatifu anajitenga mbali na sisi, asema huyu mtu ana na besoin ya mimi, maana mimi niko kwake kama vile msaada, na kama ikiwa niko msaada kwake, anabidi kuniomba.
Neglecting prayers causes the Holy Spirit to distance himself from us, saying this person does not desire me, for I am to them as a helper. And if I am their helper, they must pray to me.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Imagine uko na msaada,
Imagine you have a helper
uko pale pale tayari kila wakati wote,
and you are there ready to help, but you never pray.
lakini hauombake.
They never ask of your help.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama ukisoma Watesalonika wa kwanza
If you read 1 Thessalonians
5:17,
5:17,
utaenda kusoma pale, tusikie kwanza kile Biblia inasema pale.
let's read what the Bible says.
Biblia inasema nini? Ni mstari tu kidogo ambayo iko nasema pale.
It's a very brief verse.
What's the Bible says?
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Right.
Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, ombeni bila kukoma. Amen.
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 Ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Omba kila wakati wote.
Pray every time.
Mwite Mungu wetu wakati yuko karibu.
Call upon the Lord when he is near.
Yeye yuko tayari kutusikiliza.
He is ready to listen.
Maombi inamfanya Roho Mtakatifu, maana ni silaha, ni njia moja ambayo kunatukaribisha pamoja na Mungu wetu.
Prayer is a weapon that brings us closer to our God.
Ndio njia moja ambayo kunatusaidia sisi tunakaribia mbele ya Bwana wetu, tunaanza kufikiri juu ya uhusiano wetu na Mungu wetu.
It's one way that helps us go near our Lord and start thinking about our connection and relationship with God.
Maana bila maombi hautaweza kufikiria kama ulishaanza kwenda mbali na mapenzi ya Mungu.
For without prayers, you won't know that you've gone far from the will of God.
Lakini kupitia maombi unaanza kufikiria kama Baba.
But through prayers, you start to think, Father, when I pray,
Maana wakati unapoomba Roho Mtakatifu anaanza kutufunza maneno ya kuomba.
the Holy Spirit begins to teach you how to pray.
Na hukumu wa Bwana unaanza kurudi mahali pale pale.
And God starts returning to you.
Anaanza kutuambia pale tuko nafunika macho, Baba anakuambia ni kitu gani ambacho unapasha kuomba.
He starts to tell you, when you close your eyes, say, Father. He tells you what you must pray.
Nani alishasikia vile? Mimi kila wakati nikifunga macho nikisema Baba, nasikia deja Roho Mtakatifu anaanza kuniongoza kwa mambo ya kuomba.
Every time I close my eyes, I say, Father, the Holy Spirit starts leading me in how to pray.
Na kitu cha kwanza ni kumpatia kwanza sura yangu, juu ananipatia kama mimi mwenyewe.
And the first thing is giving him my face.
Nijiona kwanza mbele yake. Ningali sawa na Mungu wangu wala nimeshaacha njia ya Bwana?
Am I still fine before my God? Or have I left the ways of the Lord?
Na njoo inakuwa hatua ya kwanza.
That is the first step.
Wakati nikianza kusema, Roho anaanza kuzunguka katikati yangu, inakuwa ni internet moja ambayo connection moja iko natuzunguka ndani ya maisha, inaanza kucontrol ni wapi ambako hakuendeke ndani ya maisha yako,
When I start saying, the Holy Spirit comes near me like a connection searching where I've gone wrong, where I'm supposed to reconcile with God.
kwenye ambako unapasha kukutengeneza. Maana wakati unapokuanza Baba,
For when you start with Father,
sura ya ule mtu ambaye unachukia na kwaka ya kwanza,
the face of the person you hate is always the first.
problem ambayo kuna ndani ya maisha yako ndio itatokea ya kwanza.
The first problem in your life will be the first thing that shows up.
Mbona wewe ulikuwa unafanya hivi?
You did this, but you did that, but you did this and that, but you did that also.
Mbona wewe ulikuwa unafanya hivi? Mbona ile na yo ulifanya? Mbona ile na yo ulifanya? Ndio kile Roho anakuwa kanafanya ndani ya maombi.
That is what the Holy Spirit brings upon your attention.
Kabla hatujaomba tu maombi yetu, hata tujamshukuru Mungu anaweza kuleta image ya maisha yetu kutusaidia tuone sehemu ambayo tunapasha kutengeneza
The Lord can bring an image of our lives to help us see where we must reconcile before He can begin working in our lives.
kabla ya yeye kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Mungu anaweza kuonyesha, Baba unisamehe, nilisema maneno mabaya kwa mtu mwingine, nilifanya na pale, nilifanya na pale, nilifanya mabaya na pale, Bwana unirehemu.
He starts to show you things, and you start to say, Father, forgive me, I said this, and I also did this, and I also did that, and I also did bad things here. Lord, have mercy.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
That is the work of the Holy Spirit.
Na wakati unaclear njia yako, ndugu yangu, nakwambia ya kama utaanza kusikia presence ya Mungu inaanza kushuka, kuko flow flow flow.
And when you clear your path, I tell you, beloved, you'll feel the Holy Spirit descending.
Upako wa Yesu Kristo unaanza kushuka bila kusikia kusukuma.
There will be an overflow of the Holy Spirit without being forced.
Kuna maombi ya kusukuma.
There is a prayer that you can force.
Kama unasikia inakuwa ya kusukuma sukuma, ni kusema njia ya kumpitisha flow ya Roho Mtakatifu hayapatikana.
If it is a prayer, a forceful prayer, it means that the path and the flow of the Holy Spirit is not there yet.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kama njia mteremko ilishatengenezwa zamani, utasikia Roho Mtakatifu wa Bwana anaanza kushuka, iko natengeneza, iko nafanya kazi ndani ya maisha yako.
But when the way is cleared, you will hear the Holy Spirit. You'll feel the Holy Spirit descending and working in you. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ombeni kila wakati yote ili tupate kupata nguvu ya kumshinda shetani.
Pray every time that we can receive the power to overcome the devil.
Ombeni kila wakati yote ili tuwe na nguvu ya kudumu katika mapenzi ya Mungu wetu.
Pray continually that we can receive strength to dwell in the will of God.
Bwana tubariki sana.
May the Lord bless us.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niko karibu kumaliza, najua muda wetu tunapenda kuacha muda wa kuomba.
I'm about to finish. I believe our time is going.
Na kitu cha tano
And the fifth thing,
ni spiritual laziness, uvivu wa kiroho.
amen, spiritual laziness.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Wakati hii kitu kilinikuja nikakumbuka sasa huku kumbe kuna uvivu
When this came to me, I thought there's laziness, spiritual laziness.
wa kiroho. Bwana tubariki sana.
Amen.
Nani anajiona kuwa mvivu?
Who sees themselves as lazy?
Nani anapenda kuitwa asema huku mvivu?
Who likes to be called lazy?
Hakuna.
No one.
Kila mtu anapenda kumwambia sema wewe kuwa nguvu sana.
Everyone likes to be called diligent.
Unafanyaka hivi, unafanyaka vile, uko wa bidii sana.
You do this and you do that. You're very diligent.
Ukiona maneno kama ile kila wakati kuna kukujia, mara mingi hujiuliza sema kuko kitu kingine kiendeke ndani ya maisha yako.
If you hear these things coming to you, you always ask yourself, maybe something is not going well in you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Spiritual laziness sio kitu kizuri sana.
Spiritual laziness is not a good thing.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Uvivu katika kazi ya Bwana
Spiritual laziness is not a good thing.
sio kitu kizuri. Kinamfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na maisha yetu.
It distances the Holy Spirit from us.
Kama uko mvivu kukanisa ni wa kusukuma kufanya hivi, ni wa kufanya, yani kila kitu kyote kufanya kanisani unapaswa kusukume.
If you have to be forced in everything you do at church,
Ujue ya kama Roho Mtakatifu eko mbali na wewe.
know the Holy Spirit has distanced himself from you.
Anaanza kurudia nyuma. Sio kitu kizuri sana kwa kutamani.
It's not a good thing.
Kumbuka kanisa la Laodicea.
Remember the church of Laodicea.
Biblia inasema katika Ufunuo 3:15.
The Bible says in Revelation 3:15, it says,
Asema wewe uko kumota wende,
you are not hot and you are neither cold.
kubaridi ya wengi, Yani uko katikati.
You are in the middle.
Yani Mungu afurahi yake na kitu ambacho hakina na msimamo.
The Lord does not rejoice over something that has no position, firm position.
Laziness sio kitu cha mzuri sana.
Laziness is not a great thing.
Watu wanakuwa lazy ya kusoma neno la Bwana.
People are lazy in reading the Word of God.
Watu wanakuwa lazy ya kuweza kuomba.
They're lazy in prayers.
Watu wanakuwa lazy ya kuja kanisani.
They're lazy in coming to church.
Watu wanakuwa lazy ya kusema injili ya Yesu Kristo.
They're lazy in preaching the gospel.
Watu wanakuwa lazy mu manjia mbalimbali ambayo iko nasaidia kuendelesha kazi ya Mungu.
People are lazy in various ways that would help continue the word of God.
Tujue ya kama laziness unamfanya Roho Mtakatifu kuhuzunika.
Know that laziness, it grieves the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu apende watu wavivu.
The Holy Spirit does not like people who are lazy.
Roho Mtakatifu anapenda watu wa nguvu.
He wants people who have strength.
Watu ambao wako nafikiri kitu cha kufanya.
People who think about what to do next.
Nitafanya nini?
What will I do?
Ni kitu kana kiendeke ndani ya kanisa nikifanya.
What is not going well in this church that I can do?
Wewe kama uheshimiake sana ndani ya kanisa, hiyo ni alama inayoonyesha kama wewe uko mvivu katika kiroho.
If you don't respect the time of church, that shows a spiritual laziness in you.
Bwana tusaidie sana. Kama unaona ulikuwa unasoma Biblia au isome tena, ujue sema huko mwatu ambayo inaweza kumfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali na wewe.
Amen. If you were reading the Word of God and you're not reading it again, know that you've entered a danger that distances the Holy Spirit.
Hiyo ni alama ya uvivu wa kiroho.
That's a sign of spiritual laziness.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uvivu sio kitu kizuri ambacho Mungu anakipenda.
Laziness is not something that God pleases.
Amen, amen.
Amen.
Katika maisha yako ya kimwili, hata katika maisha ya kiroho, vyote viwili, uvivu sio kitu kizuri.
In your physical life, even in your spiritual life, laziness is not a good thing.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Na wakati ukiwa mvivu, Roho Mtakatifu kwanza kukimbia.
And when you are lazy, the Holy Spirit distances himself.
Amen, amen.
Amen.
Mvivu anaweza kuacha hata kitu cha kuweza kumletea magonjwa,
The lazy can allow something that would bring sickness.
Anakiangalia tu paka vile vile
To persist, and they just look at it as normal because they're lazy.
juu ni muvivu. Muvivu akwaka anatengeneza hata nyumba yake.
A lazy person does not clean their house.
Bwana turehemu sana.
Amen.
Unaweza kujua sema kutokutengeneza nyumba kunaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu.
Even uncleanliness can distance the Holy Spirit.
Can you agree with me? Kama unakuwa mvivu hata wa maisha yako peke yako,
If you're lazy in your life,
unafikiria kama hiyo itaweza kumpendeza Roho Mtakatifu?
do you think that would please the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu apendaki watu wavivu.
The Holy Spirit does not like lazy people.
Usiwe mvivu mkitu ambacho hakistahili kuwa mvivu.
Don't be a lazy person to something that is easy.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Uvivu sio kitu kizuri, ni kitu ambacho kinamfukuza Roho Mtakatifu kwa mbali nasi.
Laziness is not good. It distances the Holy Spirit from us.
Yaani uwe katika moto, kunapenda Wakristo wa kutembea katika moto wa Yesu Kristo.
We want Christians who walk in the fire of the Lord.
Acha tumpigie Mungu wetu mikono kwa nguvu sana.
Let us clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nitasimamia mpaka kitu cha sita, ndio tutasimamia pale.
We'll stand on the sixth thing,
Tukipata muda tena tutaendelesha.
and if we have more time, we'll continue.
Na kitu cha sita
The sixth habit
ni kushika kutokusamehe.
is unforgiveness.
Kutokusamehe
Unforgiveness
kumfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi.
distances the Holy Spirit from us.
Bwana tubariki sana.
The Lord bless us.
Ni nani ambaye ndani ya maisha yako unakumbuka au msamehe?
Who in your life do you remember that you have not forgiven?
Ni nani ambaye anakuwa kila wakati ukimwona na sura yake tu boom, anapiga macho yako, mawazo yako yanaanza kubadilika?
Every time you think of this person, your thoughts change.
Na ukishaona mambo kama ile kuna kufikia,
When you think of such thing in your life,
ni kusema ya kama wewe uko mtu asiyesamea watu wengine.
is to say you are someone who does not forgive others.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kutokusamehe kumfanya Roho Mtakatifu kuhuzunika sana. Maana kitu cha kwanza Roho Mtakatifu anachokifikiri, anakumbuka ya kama wewe ulikuwa mtenda dhambi, ulikuwa mkosefu, ulifanya mambo mabaya sana, lakini nilikubali kutoa uhai wangu ili upate kusamehe.
Unforgiveness grieves the Holy Spirit. For the first thing the Holy Spirit thinks of, he remembers that you were a sinner. You were a sinner. You did great bad things before him. But he gave his life that you can be forgiven.
Lakini kwa nini wewe usamehe watu wengine?
But why are you holding on to unforgiveness?
Kwa nini usamehe watu wengine?
But why aren't you forgiving other people?
Kutokusamehe watu wengine kumfanya Roho Mtakatifu kuwa mbali na maisha yetu.
Unforgiveness causes the Holy Spirit to go far from us.
Na ndio kwa maana hatustahili kuponda muda wetu kuja kanisani.
And that is why we shouldn't waste our time coming to church.
Tuko na kuja kumuita Mungu wetu,
We come to call upon our God
na wakati tungali na milima ndani ya maisha yetu.
when we have many things in our hearts.
Ni nani ambaye unaona ni mlima ndani ya maisha yako?
Who are you seeing as a mountain in your life?
Ukishaona ule mlima ndani ya maisha yako,
When you see that mountain in your life, God is telling you, this is a time to forgive.
Mungu yuko nakwambia ya kama hii ni wakati wa kutengeneza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kutokusamea ni kitu ambacho kinamfanya Roho Mtakatifu anaenda mbali nasi.
Unforgiveness distances the Holy Spirit from us.
Kama akisoma Mathayo 6:14
If you read Matthew 6:14, it says,
inasema ya kama yani ikiwa wewe ausamehe,
if you don't forgive,
kama auwasamehe watu wengine,
if you don't forgive others,
na wewe pia hautasamehewa.
you too will not be forgiven.
Nadhani sound simple, right?
Amen.
Iko nasikika iko simple sana.
I believe it's very simple.
Maana tunasikia watumishi wa Mungu wote wanasema
For the servant of God says this many times.
samea.
Forgive.
Kama ndugu yako alikukosea,
If your neighbor wronged you, forgive them.
umsamehe. Kama wazazi wako walikukosea,
If your parents wronged you, forgive them.
uwasamehe. Kama kila yeyote ambaye alikukosea katika ndoa yako, katika mambo mengi,
Whoever wronged you, whether in your marriage and other things, forgive them.
umsamehe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kutokusamea kumfanya Roho Mtakatifu kwenda mbali na maisha yetu.
For unforgiveness distances the Holy Spirit from us.
Wapendwa katika Kristo, kuko vitu ya mingi sana ambayo iko inamsababisha Roho Mtakatifu kwenda mbali na maisha yetu.
Beloved in Christ, there are various things that distance the Holy Spirit, beginning with gossiping,
Kwanza kusutwa, kupita katika mambo yetu mpaka hii kipande cha kusema kama kutokusamea.
and even to the point of unforgiveness.
Hii mambo yetu tunayasema hapa ni mambo ambayo kunamsababisha Roho Mtakatifu kuwa mbali nasi.
All these things that we've named here, they Cause the Holy Spirit to go far from us.
Lakini wakati unapotengeneza katika hii njia, hatua yote ambayo tunazungumzia hapa,
But when you fix it in all these ways that we've spoken about, you're not a person who gossips, but one who prays.
wewe hauna msutwa, uko mtu ambaye eko na nguvu katika maombi, ni uko mtu ambaye asiyedumu katika dhambi kila wakati wote.
You are one who does not persist in sin.
Wewe ni mtu ambaye eko naomba, wewe ni mtu ambaye eko na wasamea watu wengine.
You are one who prays without ceasing. And you are one who forgives other people.
Wewe ujue kama wewe ni rafiki wa Roho Mtakatifu.
Know that you are a friend of the Holy Spirit.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kila kitu utakachoomba katika jina la Bwana Yesu Kristo
Whatever you'll pray in the name of the Father, you'll receive it.
utakipokea. Hata kwa siku ya leo, kila kitu utakachoomba katika jina la Yesu Kristo, ikiwa hatua hii yote tunazungumzia hapa haina kwenye upande wako, ujue sema Roho Mtakatifu yuko anasikiliza maombi yako.
Even today, whatever you'll pray in the name of Jesus, whether all these things that we've spoken here, if it is not with you, know that the Holy Spirit is listening to your prayers.
Lakini kama haukupata hii kutengeneza katika hii njia yote hii,
But if you do not fix your habits in everything we've spoken about, we are people who are grieving the Holy Spirit.
tuko watu wa kumhuzunisha Roho Mtakatifu, maombi yetu ya kwanza itakuwa ya kuomba toba mbele ya Bwana.
And our first prayer should be repentance.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Maana kutubu ni kitu cha maana sana.
For repenting is very crucial.
Tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Bwana.
Let's not grieve the Holy Spirit.
Maana tudumu katika kanisa la watu ambao kuna watu wasutwa, watu ambao kuna dumu katika dhambi, watu wasiomwogopa Mungu, watu hawana na bidii,
Not be among the gossipers, those who don't fear God and persist in sin, those who lack diligence,
watu ambao aweko ni wavivu.
and those who are lazy.
Ni kusema ni sehemu ya watu wako na kusanyika, si sehemu ambayo Mungu yuko nashuka.
That is not the place the Lord descends on.
Lakini hii ni nafasi ambayo Roho Mtakatifu Mungu wetu yuko nashuka.
But this is the place that the Lord descends.
Ni nafasi ambapo Mungu yuko na train watu kufanya kazi yake,
This is a place the Lord trains people to do his work.
watu wa kusema maneno ya kujenga maisha ya watu wengine, watu wa kusaidia watu wengine wasimame katika imani.
For people to speak words that build others up. For people to help others in faith.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, tusimameni imara.
Therefore, beloved in Christ, let us stand firm and allow the Holy Spirit to dwell in us until the day we'll see Jesus.
Acha tuache Mtakatifu adumu ndani ya maisha yetu milele mpaka siku tutaenda kumwona Yesu Kristo. Tusimhuzunishe Roho Mtakatifu katika njia yoyote, lakini acha tumkaribishe Roho Mtakatifu atawale maisha yetu, apate kutuongoza, awe mwalimu wetu, awe kiongozi wetu, awe nguvu yetu.
Do not grieve the Holy Spirit in any way, but welcome the Holy Spirit to dwell in you, to lead you, to be our teacher, to be our leader, to be our strength.
Wakati tunaposikia udhaifu, tualike Roho Mtakatifu wa Bwana ende kututia nguvu.
When you feel weakness, allow the Holy Spirit to strengthen us.
Wakati tunaposikia tumekuwa mbali na mapenzi yake, acha tumwalike Roho Mtakatifu aturudishe tena mbele yake, atuongoze katika njia ya kuomba huruma, msamaha mbele ya Bwana wetu, ili Bwana aturudishe mara tena.
When you feel that you are far from Him, allow the Holy Spirit to bring us back again to Him, to allow us to pray for repentance before God, that He can return us again.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio kitu cha maana sana.
That is very important.
Wapendwa, Mungu alikuwa anapenda tujue kwa siku ya leo,
Amen. Beloved, the Lord wanted us to know today
kama unaanza kujiona uko mvivu, unaanza kujikuta uko mdhaifu katika vitu vya kiroho,
that if you find yourself battling spiritual laziness,
uanze kuangalia katika maneno hii sitakuwa tumezungumza,
start looking at these 6 habits that we spoke about.
ni kipi ambacho kinakufanya wewe unakuwa mvivu?
Which one is causing you to be lazy?
Ni kipi ambacho kinakufanya usikiake tena presence ya Mungu?
Which one is causing you to be far from the presence of God?
Ni kipi ambacho kinakufanya wewe ausikiake tena uwezo wa Mungu uko unatumika ndani yako?
Which one is causing you to not feel the power of God in you?
Ukishajipata katika kitu kimoja,
When you find yourself even in one habit, go before God and pray for forgiveness, and He's ready to forgive and will hear your prayers.
shuka machoni pa Bwana, umwombe Bwana, na yeye yuko tayari kutusamea na ataenda kusikiliza maombi yetu. Kumbe kwa hiyo wakati, acha neno hili msilisikie tu kama vile kawaida, lakini naomba mulitumikie.
Therefore, at this time, may this word, don't just listen to it as usual, but I ask that you do work with it.
Mjue kama Bwana wetu anazungumza nasi na anapenda tutembee katika njia hiyo,
And know the Holy Spirit speaks to us, and He wants us to walk in this way,
njia ambayo yuko anamfanya yeye anadumu ndani ya maisha yetu milele yote.
a way that allows Him to dwell in us.
Acha Bwana bariki neno lake.
May the Lord bless His word.
Amen.
Amen.